Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya chakula, naibu gavana Tana River Mahat Loka amewahimiza wakulima kuzingatia misimu ya mvua badala ya kutegemea kilimo cha kutumia mafuriko na kilimo nyunyizi. Wakati huo huo, amewatia shime viongozi wa kaunti kujiingiza katika kilimo, akisema hiyo itakuwa ni njia bora ya kutia jamii motisha katika mikakati ya kuimarisha utoshelezaji wa chakula kaunti hiyo.
Nataka watu wa Tana River pia tubadilike, tubadilishe, sio tu kupanda kutumia maji ya mto wala irrigation scheme, lakini hata mvua tunaweza tumia vile inavyosema. Sisi kwa mvua bado hatuja kuwa expert sana sisi watu wa Tana River. Mara nyingi tunategemea mto ama irrigation. Tubadilishe fikra. Kama wewe ni mtu wa mifugo, badilisha fikra. Kama wewe ni mtu wa mkulima wa mtoni, badilisha fikra. Tusiangalie mto peke yake, hebu tubadilishe techniques, tubadilishe. Ukienda Garissa, kutoka hapa Masalani mpaka mahali inaitwa Jerijera, along the river, kila mahali mashini kukukukuku, kila mahali. Na ukifuatilia sana unakuta governor ako na shamba ni mkulima, deputy governor ukiangalia ni mkulima, waziri, I mean senator ukiangalia ni mkulima, women rep ukiangalia ni mkulima, ako na shamba kubwa, mbunge ako na shamba kubwa, MCA ako na shamba kubwa, chief ako na shamba kubwa. Lakini ukija huku kwetu ni tofauti kidogo. Lakini sometimes you have to teach by example. Wewe ufundishe kwa mfano. Mathalan, mimi saa hii niwe niko na shamba na niwaambie wananchi hawa, hebu twendeni kwa shamba yangu muone. Oh, mtasema, "Oh, deputy governor ako hiyo shamba ni deputy governor." Kila mtu atakuwa na motisha.
Hayo yanajiri huku msimamizi wa shirika la WFP katika kaunti za mpakani Sarah Bochas akisema kuwa shirika hilo linashirikiana na serikali ya kaunti katika kuweka mikakati ya kuimarisha lishe bora kupitia vyakula na vilevile kuwasaidia wakulima kupata soko la bidhaa. Aidha, amepongeza serikali ya kaunti ya Tana River kwa kuzindua kituo maalum cha mafunzo ya kilimo, akisema ni ishara tosha mikakati chanya katika juhudi za utoshelezaji wa chakula.
I think when we talk about food security and food security as an investment, this is one of the best examples I have ever seen of showing that investment in action and showing the partnerships that it takes to make that possible. So hats off particularly to a lot of those of you on this side, our partners who've been working hard to get this off the ground. Congratulations, and thank you for doing it on World Food Day. WFP invests by, for example, ensuring nutritious foods are available in health centers. We're investing in irrigation so that Tana River and communities can benefit from more agriculture and also livestock production. WFP is helping make sure that kids receive meals in school. We're also looking at market linkages. I think one of the things that's been really interesting for me in my role as head of Area Office East, which is essentially the eastern part of Kenya, is seeing how we can bring some of these counties together so that we can link you farmers, link you with markets such as the 400,000 refugees currently that are living.
Dennis Maithia katika kituo cha mafunzo ya ukulima kaunti ya Tana River.